Going to tell him? Nikamwambia tell him. Yule demu hakuamini kama mimi sitotoa hela.
Hela.
Kasimama mpaka anasikilizia, anajua aweza akaambiwa labda rudisha vitu hivi.
Kabisa.
Huyo akateremka kenda zake, mimi nikarudi zangu ndani nikakaa kwenye kiti. Nakaa tu, huyu Mr. Lee anaingia pale ndani. Yule mwanamke pale counter akampa story zote Mr. Lee pale. Mr. Lee huyo anakuja kwangu, kule anakuja kwangu mimi nikamtolea ile receipt ile nikampa yeye. Ananiambia Abdul who? Nikamwambia is that woman you used to help her with the young children. Ananiambia that woman, yeah, his husband was dying. Nikamwambia yeah, ananiambia okay. Huyo akaingia zake ndani. Kabisa wenzetu Waislamu wanatoa sana sadaka. Waislamu wa Cape Town wanatoa sana sadaka Babsefu.
Mm. Tofauti na watoto wa kibongo.
Yani sijui tuna nini sisi. Basi nikaenda zangu ndani, akaenda zake ndani. Kafanya kazi pale Babsefu. Unajua mimi nikiwa niko pale kwenye kazi, Mr. Lee sipigi naye story.
Mm.
Lakini sisi tunapiga story tukiwa ndani ya gari, tunarudi zetu nyumbani.
Mm.
Kafanya kazi, nikafanya kazi pale. Kaniambia Abdul, 4:30 we going home. Sio saa 11:30, saa 10:30. Nikamwambia okay Mr. Lee. Basi kufika saa 10:30 tu kakusanya vitu vyake, hata duka hatukufunga sisi. Kaingia ndani ya gari. Mimi narudi, najua labda narudi kweli nyumbani, kumbe hatukurudi nyumbani, tukaenda zetu Blue Down Petrol Station. Kwenda kule nafika tu Blue Down Petrol Station nakuta polisi, gari kama tatu pale. Huyo tukaingia pale ndani. Abdul anambia hawa ndo Mr. Lee anambia Abdul, they calling me to come in here. Nikamwambia okay. Basi mimi nikatoka nje, Mr. Lee akaenda zake ndani. Sasa kumbe ile kwenda ndani wanamtafuta, wanamhitaji mtu alompiga risasi yule Kaladi ndani ya gari. Siku ile watu walipokuwa wanashambuliana risasi.
Mm. Risasi ya.
Ingia ndani kaongea na Mr. Lee. Mr. Lee yeye hajui, na hata katika ile kamera Mansuri hakuonekana kwa sababu yeye kapiga risasi kutokea dukani.
Mm. Dukani.
Mr. Lee ananiita Abdul, come. Nikaenda, who shoot the guy here? Nikamwambia who shoot the guy is Mansur. Mansuri shoot the guy. Yeah. Mr. Lee akateremka akamfuata Mansuri. Mansuri kwamba vile akatoa bunduki yake na license katoka, huyo akaja kule ndani. Akaenda kaongea huko. Mansuri namuona huyo anarudi na bunduki yake.
Bunduki yake.
Na baada kuingia take away nikamfuata Mansuri nikamuuliza, vipi Mansuri, what is happening? Ananiambia there was one to the pump gun shooting. It is me I shooting. Kwenda siku ya pili wakaja wakaichukua ile bunduki ya Mansuri wakaondoka nayo polisi. Mimi kunaona da, hii itakuwaje? Je, mimi zile nilizompiga yule mshikaji inakuwaje? Lakini yule nilompiga mimi Babu Sefu hakudondoka.
Hakudondoka.
Yule ndo aliondoka na gari na ndo alowabeba wenzi akaondoka nao. Baada ya kuja siku ile ile alipochukua bunduki ya Mansuri tu, mimi Mr. Lee naondoka naye pale ndani ya home, nikamwambia Mr. Lee, even me I shoot one. I shoot 4 times. And I'm sure, I don't know, in the back or in the legs. Anambia Abdul, leave it. He's still alive. If he's supposed to die, they're gonna come back to need who shoot the guy. Of course, all the kind the bullet. Yani kila aina ya risasi ya bunduki iliyotumika inajulikana.
Inajulikana.
Sasa Babu Sefu mimi roho inanidunda, bunduki sio yangu ya Mr. Lee. Rudi home. Nimenyamaza kwenye gari kimya, nishamwambia Mr. Lee hivyo. Mr. Lee anaimba nyimbo za Kihindi. Anaimba nyimbo za Kihindi huku anaendesha gari za Kipakistani.
Mm.
Namsikiliza tu.
Wewe akili haipo hapo.
Haipo kabisa, na imeondoka yani.
Imehama
Naona hii mimi sina license hii, naweza nikaenda jela au nikarudi nyumbani.
nyumbani.
Wao mpaka home.
Nyumbani. Nimekaa kule ndani kwangu, Mr. Ali namsikia ananiita Abdul, Abdul. Nikaenda tena kule ndani.
Mm.
Anaambia all the problem is finished, Abdul. Everything is clear now. It's clear, Mr. Lee. Anaambia wani waona wanahitaji wapelelezi.
Mm.
Kapigiwa simu na mpelelezi kwamba kila kitu kiko, kesho Mansuri ataletewa bunduki yake.
Sawa.
Ndio mimi Babu Seif natulia hapa. Namwambia Mr. Lee, me I don't want again, man, to carry your gun. What you say, Abdul? I don't want to carry your gun again. Anaambia Abdul, you don't want to carry my gun. So when somebody coming shooting me and you gonna still wait and you to get shooting. Yani kama mtu anakuja anampiga risasi na mimi nitakaa nisubiri na mimi nipigwe risasi.
Risasi.
Yani sote tupigwe risasi.
Risasi.
Ananiambia Abdul, I don't want to hear what you talking. Yani sitaki kusikia ukiongea kauli hizo.
Mm.
Nikamwambia okay Mr. Lee. Mimi nikamwacha jikoni huyo nikarudi zangu ndani. Warudi ndani Babu Seif, nikapanda nika flash choo kile, nikapanda juu, nikatoa ile bunduki kule juu nilopewa LCC River.
Mm. Mm.
Nikaitoa. Kuitoa sikuifungua katika ile nailoni ile. Kama saa 2 kasoro nikaichukua ile bunduki nikaitia kwenye kirasketi nikatoka nayo sasa nakuja nayo kwa Bunju.
Mm.
Nikaenda nayo mpaka kwa Bunju. Bwana Bunju, vipi ya Ras Kadiole? Nikamwambia poa tu. Mambo anasemaje? Poa. Na Babu Seif katika watu wote pale ile Cape Town niloishi nao hakuna anayejua jina langu original zaidi ya Mohamed Bunju.
Kama inaitwa Hamadi.
Yeye anaitwa Mohamed, mimi naitwa Hamadi. Anaambia
Kwa watu ambao mmemjua Ras Kadiole, mnajua tu anaitwa Ras Kadiole, lakini jina yake halisi Hamadi.
naona Babu Seif, da, nilipokwenda kwa Bunju naambia bwana Bunju, mimi hii bunduki sitaki kukaa nayo tena kule.
Eh?
Naambia kwa nini? Naambia mimi nayo bunduki nyingine ya yule tajiri yangu wa Kihindi. Sasa hii mimi sita, sababu hii kwanza haina vibali. Alafu nishaona kama dalili fulani za polisi, yani wanaweza wakaja hata kule kwa yule tajiri yangu.
Mm. Mm.
Akanambia Bunju, anambia sasa tufanyaje? Nikamwambia hii bunduki itafutie mtu tumuuzie hii. Kweli Ras Kadiole? Nikamwambia tafutie mtu tumuuzie hii. Anambia sasa hivi twenze tu mining bag. Naenda kuuza. Saa 3 hiyo Babu Seif huyo usiku.
Mm.
Na South Africa Cape Town Babu Seif ikifika saa 3 usiku, hata ukiwa unatembea mle barabarani utaona gari moja moja.
Mm.
Kila muda unavyokwenda gari ndo zinapungua, yani watu ndo hakuna kabisa.
Mm. Lazima kupungua kabisa.
Na hasa hayo maeneo unaokwenda sisi mining bag, Babu Seif soma siara. Ya twenzetu kweli hao mpaka kwa wale matajiri wake wale anawauzia madawa. Gonga kengele kufunguliwa, ah, Mohamed, why you coming too late? Naambia no, I'm got something to talk to you. Akamfungulia tukaingia ndani. Akamwambia bwana, my brother has got gun, he sell it. What kind of the gun? Let us see it. Tukakata nailoni ile nikamfungulia ile bunduki. Kaladi kuiona tu naambia, haya Mohamed, you come with a nice gun, man. The beautiful one. How much you want? Bunju pale pale anambia nataka 5000 rand. 5,000. Basi Babu Seif yani yule kaladi aliona kama tumemgea bure ile 5,000. Pale pale alichukua ile bunduki akaitoa magazini akaiangalia na risasi yote kamili. Hakuuliza imetumika wapi wala wapi.
Wala wapi.
Huyo akaingia nayo ndani. Kuingia nayo ndani anatoka na 5,000. Kitu alichotuambia Kaladi tu kimoja. Muhammad and your brothers ever ever to coming with somebody to say your gun you selling here.
Ever never. Msije mkasema kama mimi mmemuuzia.
Tumemuuzia bunduki. I'm going to shoot you blinding, even I know all of you. I'm going to shoot you like a cafe. Kaladi akitaja kafe, yani nitakuja kupiga risasi kama vile kafiri.
Mm.
I'm going to shoot you like a cafe, my bro. Nikamwangalia, nilipomwangalia tu nikapata ile siu, yani vile alivyosema tu, nikapata nikajua huyu kweli kasema.
Ile picha
Yani ukimsikia Kaladi kaongea hivyo tu, unajua yani kamaliza.
kamaanisha
Hana chengine cha kuongea tena.
Kafe.
Kafiri huyu. And I'm going to shoot like a cafe, my bro. Nikamwambia Bunju, twenzetu. Awe bro, we going home, back home. Where are you living, man? We live in Tambo Square. There, Tambo Square. I'm yeah. Die there, Tambo Square. 11 Avenue. 11 Avenue. I'm yeah. I'm okay. Hao tunatoka. Babu Sefu kuko kimya, saa 4 hiyo kuko kimya. Alafu kuna nyonyota nyonyota kimya. Na Babu Sefu ukiona South Africa imeshaanza ile time ya winter time ile, ya ndo time zao za matukio.
Entertainment za ukabaji kila kitu yani.
Manake wakati wa baridi sasa ule umeingia ule baridi ya.
Namba namba hapo.
Watu wote wako ndani ya nyumba zao, wanavuta maunga nini, wanavuta madini, wakitoka kama simba wanatafuta nyama wale. Katoka na Bunju wangu hapo, tunatembea. Twarudi huku njiani tushapishana na watu kama 8, wawili wawili. Na kila wakitembea wawili na sisi tuko wawili. Unaona Babu Sefu huyo? Lakini ndo nakwambia ni ukishakuwa na wewe uko vengine, umeshaelewa mazingira, haitii wasiwasi. Si wote mikono yetu iko mifukoni. Tunavyotembea mikono iko mfukoni. Na wale ukiangalia nao mikono iko kwenye koti.
Mtu ashika silaha yake hapo.
Yani tuajia hivi utaona wale wawili hao wanavuka wanakwenda ng'ambo ya barabara ile kule, wanatuachia sisi upande.
Washawajua kama nye namba namba.
Na sisi hata wanapokuja vile na wengine tukihisi, na sisi tunavuka barabara tunawachia upande ule. Yaani takatua hii, yani vile unapovuka barabara hivi unamwangalia naye atavuka na kufuata au anaachana na wewe.
Akikufuata maana yeye ya
Inaanza hiyo matukio. Basi tuvuka barabara huko wanapita wanatuangalia na sisi tuwaangalia upande wa pili. Upande ule nao tukienda tunaona wengine wanatokea kule, tunavuka barabara chapu chapu tuko upande huu mpaka tunaingia kwetu Tambo Square. Bunju ananiambia unaona Ras Kadiole hao wale wote inja matambo.
inja matambo.
Yaani mbwa anayependa kula nyama laini za tumboni, hali nyama hizi za steak yani ndio wenyewe wanaita inja matambo.
Line fillet yani.
Ingia zetu ndani kwa mama yule. Mama ananiuliza mimi, uko lani? Itini wewe na mani uyabuya naye igugu letu usiku kangaka. Yaani kwa nini wewe unakuja usiku kama huu hapa nyumbani? Nikamwambia mama man. Nafuna kumbona lo Mohamed ngapa man. Uize ngapa umtate Mohamed. Usiku miambile. Miabuya usiku. Ukolani na lo Mohamed man. Urobari nina. Anatuambia wewe kolani na Mohamed nyewe mnakaba nini? Nikamwambia mama, andika urobari tena man. Itini man. Miamba usiku kangaga. Yaani kwa nini mnatembea usiku kama huu? Basi sikumjibu mama. Kwa hiyo nikaingia zangu ndani ghetto. Ghetto sasa tumejisahau. Ghetto namuuliza Bunju vipi unga Bunju ananiambia mimi unga nimemaliza. Ras Kadiole ulikuja na unga? Nikamwambia sikuja na unga. Naambia sasa umsikia mama huyu anaposema sasa hapa safari nyingine ya kwenda NY 9 kule kwa kina Gagu. Nikamwambia ndugu yangu kwa rosto hizi tulikuwa nazo huko tunakwenda tu. Sasa inakuwaje hapa? Utapita, ambia hapa hamna kupita mlango wa mbele. Hapa hapo hapo kwenye hizo michongoma hapo hapo tunatoka na hapo. Kaambia Bunju, chukua zana twenzetu. Akaenda akafunua lile kopo la maua. Funua kopo la maua la zikatoka bunduki zetu hizo mbili.
Mbili tena.
Mimi nikajirodi naye akajirodi. Nikasema haya Bunju, isije kuwa hamna risasi humu mkapiga hewa. Ndakutoa kuangalia kweli kwa fuli. Anambia mani Kadiole, mimi sikai bila bunduki kuwa na risasi. Juzi langu nimemaliza nimenunua hizi risasi unazoziona hizi. Kaambia twenzetu, sipo hiyo 5,000 twenzetu tukanunue unga. Sasa tuko njiani tunakwenda NY 90 kununua unga kwa kina Gagu.
9.
Tuko njiani tunatembea.
Mara tuangalia mbele tunaona watu watatu. Angalia vizuri sana.